Usafi katikati ya jiji la Dar es Salaam unawezekana. Tazama picha hii. Tazama muonekano huu wa kuvutia. Jiji safi lenye viongozi wenye haiba ya kupenda mazingira safi. Maeneo haya ya jiji ni ndoto ya kila mtu kuishi katika maeneo kama haya yaliyo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Vifaa maalum vya kuwekea taka mjini na nje ya mji. Lakini yote haya yanatokana na uwepo wa viongozi mahiri wanaosimamia zoezi la usafi muda wote. Na kwa kulithibitisha hilo, viongozi hawa wamekuwa bega kwa bega kuanzia asubuhi hadi usiku kusafisha jiji hili kwa kutumia vifaa vya kisasa vinavyoweza kufagia, kukusanya na kuzoa taka kwa urahisi. Hawa si wengine bali ni mkuu wa wilaya Ilala, Edward Mpogolo, ambaye amekuwa kinara kwa kuongoza zoezi la usafi kila mara, sio tu majira ya asubuhi bali hadi usiku mkubwa. Kiongozi huyo akishirikiana na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, Elihuruma Mabelya, pamoja na makampuni yenye tenda ya kusafisha maeneo ya kati kati ya jiji wakiwemo Ejisa, Satek, Tirima na Kajenjere. Lakini pia usafi huu haujaishia hapa, umelenga hadi katika maeneo ya fukwe na barabara zinazoelekea maeneo ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mujibu wa viongozi hawa, zoezi hili la usafi ni zoezi endelevu na halitosubiri usafi wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. La hasha, zoezi hili litafanyika mara kwa mara. Wito umetolewa kwa taasisi zote kubwa za serikali na zisizo za kiserikali, yakiwemo mabenki na taasisi zingine zenye makao yake makuu hapa katikati ya jiji, wametakiwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha jiji linakuwa safi kama ambavyo viongozi hawa wanaeleza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, la kwanza mimi niwashukuru sana kwa kujitokeza. Makampuni yote ambayo tunafanya nayo usafi siku zote yamekuwa nasi hayajachoka. Lakini sasa ni saa 4, tunaelekea kama saa 5 usiku, bado wako na sisi. Hii ni dhamira njema, lakini na commitment ndani ya wilaya yako kwamba usafi kwetu sisi ni ajenda ya kudumu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikushukuru sana kwa kutuongoza vyema kwenye mazoezi ya usafi. Lakini tunakuahidi mimi pamoja na timu yangu kwamba zoezi hili halitakoma mpaka tuhakikishe kwamba mchanga hata kidogo hauonekani, lakini mji wetu unaendelea kuwa safi wakati wote.
Na nikupongeze mkurugenzi kwa kuendelea kuwa na vifaa bora kwa kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi. Nikupongeze kwa dhamira ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kukaa na wakandarasi na kuona namna ya kuwasaidia wakandarasi kupata magari mazuri. Hata leo hapa kama ulivyosema ni saa 5 usiku tunaendelea kufanya shughuli za usafi. Lakini muda huu ndugu zangu wapo wanafanya usafi, lakini pia tunavyo vifaa, magari kwa ajili ya kufanya usafi katika jiji letu la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akiitangaza nchi yetu, tumekuwa tukiwapata wageni wengi, lakini pia wageni hao wanakuja kwa sababu ya kuipenda nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kwa sababu Mheshimiwa Rais ameitangaza. Lakini wengine pia wanakuja kuangalia hiyo Tanzania ambayo inasema ni safi, hiyo Dar es Salaam wanayoita ni safi ikoje. Hivyo niendelee kuwashukuru sana na niendelee kutumia nafasi hii kwa kutumia vyombo vya habari, tuendelee kuwasihi wakandarasi wetu kununua vifaa vya kisasa kwa ajili ya kufanyia usafi, na sisi kama halmashauri tutakuwa pamoja na ninyi kuhakikisha mnapata vifaa bora. Lakini niwasihi wana Ilala, wana Dar es Salaam na wale ndugu zangu wanaokuja mjini kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kibiashara au maofisini, tuhakikishe tunatunza usafi wa jiji la Dar es Salaam.
Tusitupe taka ovyo, tusitupe takataka ovyo. Tuhakikishe kila mmoja anakuwa mlinzi wa mwenzake kuhakikisha jiji letu linakuwa safi. Wale ndugu zangu ambao tunapanda daladala, tuhakikishe kwenye daladala zetu kuna dustbin kwa ajili ya kutupa taka. Lakini kwenye maeneo yote ya stendi, ndugu yangu mkurugenzi, twende tukahakikishe kwenye stendi zetu zote kuna dustbin kwa ajili ya kutupia taka. Lakini pia tuwaweke maaskari wetu au vijana wetu katika maeneo mbalimbali ili tuhakikishe kwamba tunakwenda kuisimamia sheria. Mtu yoyote atakayekiuka sheria kwa kutupa taka ovyo tumchukulie hatua, ziko faini mbalimbali. Hivyo tuchukue hatua kwa wale ambao wanatupa taka ovyo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini mkurugenzi, nikupongeze na halmashauri yako ya jiji la Dar es Salaam na mstahiki meya. Nimeona sasa mnaenda kuweka pavement maeneo mbalimbali. Hizi pavement ambazo tunaenda kuziweka zinapunguza uwepo wa mchanga katika jiji la Dar es Salaam. Ndio maana tunaendelea kusema katika kipindi kifupi katikati ya jiji hapa tutakuwa na mchanga, kwa sababu maeneo yote ya mchanga tutakuwa tumeyafunika na usafi unaofanyika, hali ya jiji la Dar es Salaam litaendelea kuwa vizuri. Tumeendelea kuungwa mkono na wadau. Nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwaomba na kuwasihi wadau mbalimbali ambao wengine wamesajili kampuni zao, wamepata vibali kwa ajili ya masuala ya mazingira. Niwasihi waje tushirikiane nao kuweka jiji letu la Dar es Salaam safi. Niwasihi taasisi na kampuni nyingine, nisihi mabenki mbalimbali. Tunayo mabenki makubwa sana katika jiji la Dar es Salaam. Niwaombe wakurugenzi wakuu wa mabenki husika washirikiane na jiji la Dar es Salaam kuhakikisha tunaweka jiji letu kuwa safi. Na tunayo bahati nzuri, mabenki yote makubwa yako makao yake makuu hapa katika jiji la Dar es Salaam, yako hapa Ilala. Hivyo tunawaomba wao washirikiane na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuweka jiji letu kuwa safi. Watumie sehemu ya CSR yao kuweka jiji letu safi. Pia yako makampuni, ziko taasisi ambazo ni kubwa na uwezo wao ni mkubwa. Nitumie nafasi hii kuwaomba waje washirikiane na sisi kuhakikisha tunaweka jiji la Dar es Salaam kuwa safi. Waweze kununua vifaa kama dustbin kwa ajili ya kuweka maeneo mbalimbali, hata kwenye maofisi yao au kwenye maeneo yao ya kibiashara, tuweke maeneo kuwa safi na wao waweke dustbin. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tutaonyesha wapi maeneo muhimu ya kufanya biashara hiyo.
Wengine ndani na nje ya Tanzania kuja kujionea mazingira safi yanayopatikana hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam.